A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kurejeshwa kwa mama yake kutoka kwa Bi Halima Saadia, aliendelea kuishi kwa furaha na amani na mapenzi ya hali ya juu kwa mama yake mpaka alipofikia umri wa miaka 6. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alitoka na mama yake wakiwa na mjakazi wao Ummu Aiman kwenda katika mji wa Madina kuwatembelea wajomba babu yake mzee Abdul Muttalib ambao alikuwa ni Bani Adi bin Najjar. Katika safari hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuliona kaburi la baba yake Abdullah bin Abdul Muttalib katika mji wa Madina. Anahadithia Ummu Aiman kuwa siku moja wakiwa katika mji wa Madina walikuja watu wawili ambao walikuwa ni Mayahudi, wakasema kuniambia, akhriji ilaina Ahmada nanzur ilayhi, ewe Ummu Aiman, hebu tuletee Muhammad au Ahmad ili tuweze kumuona, tumwangalie, kuna mambo tunataka kuyajua kutoka kwa huyu mtoto. Anasema Ummu Aiman, nilipomleta wakamchunguza na kumkagua, kisha mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, hadha nabiyu hadhihi al-umma, huyu ni nabii wa huu umma, wa hadhihi daru hijratihi, na huu ni mji ambao atakaohamia, wasayakunu biha min alqatli wasabi amrun adhim, na itakuwepo katika huu mji wa Madina kupigana na kuuana vita na kuteka mateka wa aina mbalimbali katika hali kubwa sana wakati wake huyu. Mama yake Mtume Bi Amina binti Wahab aliposikia maneno haya akaingiwa na hofu juu ya mtoto wake, hivyo tukaamua kuondoka Madina na kurudi Makka. Lakini tulipofika katika mji wa Al-Abwa baina ya Makka na Madina, Bi Amina alisibiwa na maradhi makubwa ambayo alipelekea akafariki dunia. Subhanallah, subhanallah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaingia kwa mara nyingine katika hali ya kuhuzunisha, akiwa katika umri wa miaka 6 anamshuhudia mama yake kipenzi na wa pekee aikata pumzi zake za mwisho na kuiaga dunia. Akiwa anamshuhudia mama yake akimuhusia mjakazi wake Ummu Aiman kuhakikisha anamfikisha Muhammad mtoto wake kwa babu yake mzee Abdul Muttalib. Kisha baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umri mdogo wa namna hii wa miaka 6 anashuhudia pia mama yake akifukiwa katika tumbo la ardhi, akabaki bila mama wala baba. Subhanallah, subhanallah. Ni mtihani mzito ambao amepita nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Matukio makubwa na mazito yenye kuhuzunisha yanamkuta Mtume Muhammad katika umri mdogo, umri ambao bado alikuwa akihitajia hanina al-umm, akihitajia mapenzi ya mama.
Anashuhudia huyu mama ambaye ndiye alitakiwa ampe mapenzi, iwe ni sehemu ya kudeka kwake, anamshuhudia akikata pumzi zake za mwisho na kufukiwa katika tumbo la ardhi na kutokumwona tena. Ni hali nzito, ni msiba mzito, ni huzuni isiyokuwa na mfano. Ummu Aiman anamchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuanza safari ya kurejea Maka kwa unyonge na huzuni kubwa. Walikwenda Madina wakiwa watatu, leo hii wanaingia katika mji wa Maka wakiwa wawili, huku mmoja wao akiwa amebaki katika tumbo la ardhi amekufa. Kwa hakika huu ni msiba mzito na wenye kuhuzunisha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hivi ndivyo alivyofariki mama yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo alivyobaki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ni yatima bimaana alkalima, yatima ambaye hajawahi kumwona baba yake tangu amezaliwa, yatima ambaye anampoteza mama yake akiwa na umri wa miaka 6, yatima ambaye yupo katika mji, sehemu ambayo hana katika jamaa wa baba yake wala mama yake isipokuwa huyu mtumwa ambaye alikuwa akiishi naye. Kwa hivyo tukiangalia matatizo haya na misukosuko hii aliyepata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndio imamu wa mitume na mbora wa viumbe, basi hali hii ikimkuta mtu mwingine inakuwa ni jambo dogo sana, kwani anacho kigezo, anayo sehemu ya kuangalia, anayo sehemu ya kujiliwaza katika maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaanza maisha mapya akiwa katika uangalizi wa babu yake mzee Abdul Muttalib. Lakini vipi alikuwa maisha yake? Je, alipata mapenzi yote anayohitajia kupata mtoto wa umri wake kutoka kwa babu yake? Hii habari tutaipata inshallah katika wakati ujao bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.